Mama.
Umerudi baba huyo.
Eh.
Vipi?
Sawa.
Marahaba. Naona kidogo afadhali biashara. Vipi?
Oh, nimerudi hapa.
Sasa mbona umekalia jiko? Au ndo kuchoka?
Najua tena amechoka huko.
Pole. Asante mwanangu. Naona leo biashara imeenda vizuri.
Eh.
Nimekwambia wewe unauza maembe. Unaona maembe yanavyoisha. Jana uliona ndizi zilivyobaki.
Eh.
Sawa eh?
Ila mama, mimi siko nachoka, nataka niende shule. Sio kila siku nauza maembe. Wenzangu shuleni kule wananicheka. Nikipita pale maeneo ya shule, wenzangu wananicheka, mwangalie na ungo wake kama vile mwanga. Mimi sipendi. Njiani siwape watu salamu zao. Kisa nini? Wananiambia mimi mtu muuza maembe, matunda, ndizi. Mimi sipendi mama.
Umesikia mwanangu? Mimi si niko hapa mamako. Si unaniamini?
Nakuamini.
Usijali, shule utaenda, sawa?
Alafu mama, nimekutana na mjomba njiani.
Mjomba? Mjomba wako nani?
Mama, yaani mjomba, wewe mjui mjomba mama. Mjomba siku ile alinipa ile hela.
Ni mara ngapi nakwambia uwe makini na watu ambao wajui huku mjini? Ha? Kumbuka tulikotoka. Kumbuka hili jiji la watu. Si ni wahamiaji tu, si wakuja. Sitaki umwamini mtu yoyote, sawa?
Ila mama, mjomba alinisaidia sana. Njiani kuna wale alikuwa anataka nipole hela yangu. Mjomba akaja akanisaidia. Asingekuwepo mjomba, maana nisingerudi na hii hela.
Okay, isiwe shida. Nataka uje unikutanishe na huyo mjomba wako. Kila siku unaniambia mjomba mjomba, sawa? Si unanielewa?
Ndio.
Lakini kwa makini, sio kila mtu, sio mjomba mjomba mjini hapa.
Umekuja kufanya nini nyumbani kwangu? Na ilikuwa nimeshakwambia toka, sitaki kukuona, yaani sihitaji kukuona nyumbani kwangu. Nenda kamtafute mama yako mwingine.
Lakini
Yaani mimi najitahidi kutafuta hela kwa ajili ya kukusomesha wewe, lakini wewe hela unachukua unaenda kupeleka kwenye muziki. Hivyo una akili kweli timamu wewe? Nimeshakwambia toka, ondoka.
mama, mwanao nimekosea. Naomba nafasi ya mwisho. Nitaenda wapi ukinifukuza mamangu?
Toka ni utajua mwenyewe, toka. Nenda.
Mama.
Sikuhitaji.
Sawa mama, najua nimekosea mwanao. Naomba samahani. Sitarudia tena.
Nyanyuka, ondoka. Toka, nimeshasema sikuhitaji nyumbani kwangu, toka.
Mama.
Nipasua kichwa mimi.
Kevo. Kevo. Njoo ndugu yangu mara moja. Vipi, shida nini? Eh?
Akanitumua.
Kakutimua? Mambo madogo haya. Sasa unaona bado mdogo huyu. Eh? Vitu vingine vya kuongea. Umri wake huu sasa hivi ndo anakutana na situation nyingi kama hizo. Bado mdogo, kuna adhabu nyingi za kumpatia ila sio kumfukuza. Mtoto mwenyewe unaona bado mai mai. Sikia. Mimi nitazungumza nawe. Wewe ingia ndichi hapo. Sawa? Hapo siku nyingine heshima kubwa zako. Babe, come on.
Jamani, nimekumiss pia jamani. Jamani.
Nimekumiss pia. Sasa sikia. Nataka tukazungumze kidogo nje hapo.
Mimi na wewe tena? Si unajua.
Ndio nauza maembe, namsaidia mama kwenda kuuza maembe. Rafiki yangu, muda huu ungekuwa hapo shule, msisitize mama kupeleke shule. Mama nilishamwambia masuala ya shule, kasema nisubirie kwanza kidogo, hii wiki kwanza ipite, akipata hela tutaenda shule.
Sawa basi, tutaonana baadaye, mimi na hivi fimbo.
Haya.
We baba wewe, nimekuchoka.
Shida nini tena kutupiana mabegi nje? Tatizo ni nini mama?
Nimechoka. Wewe ni mwanaume wa aina gani? Eh? Huna lolote, hujali kuhusu mimi na kuvumilia. Kwa nini? Eh? Au mimi sina moyo? Eh? Mangapi nimekuvumilia? Eh? Unashindwa hata kufanya kitu kwa ajili yako? Eh? Tukaishi, si ndio? Kwa nini usifanye kitu? Kwa nini usifanye kitu nikakuona? Eh? Ninapendwa na watu wengi lakini naona wewe unanichezea. Eh? Miezi mingapi imepita sasa? Ni miezi mingapi imepita? Eh? Nimekuvumilia vya kutosha, nahitaji uondoke. Toka, sikupendi, sikutaki tena. Naomba uondoke. Sikuhitaji.
Hebu naomba unielekeze mpenzi wangu. Tambua wewe hapa mjini ndio umenipokea. Hamna mtu mwingine ambaye atakayenipa msaada zaidi yako wewe mpenzi wangu.
Kweli ni sawa, tumetoka mbali, lakini sikuhitaji kuanzia sasa. Sikuhitaji.
Kumbuka wewe ndo kila kitu kwa sasa hivi kwangu. Na hata kama ukisema kwamba matatizo ya mimi sio kwamba nimezaliwa nayo.
Naomba uondoke. Toka! Nahitaji uondoke. Toka, toka. Toka, wewe ni mwanaume wa aina gani? Toka.
Vipi ndugu yangu? Kimya. Hujanipa mrejesho?
Wewe acha ulikuwa cheche.
Naona sura ina nuru.
Ah, wewe acha mwanangu, mimi na furaha.
Mabi mkubwa mwanetu wa kwetu sisi. Kwa sababu yani mtoto wa kiume kwa mama ndio mpango mzima. Kwa hiyo mimi najua ungeweza kulimaliza tu.
Kilichotokea kwa bi mkubwa kwa shantimua.
Ah, masiara bwana.
Ila akatokea mshikaji wake mwanangu.
Kile kijamaa chake kile.
Jamaa ndo kimekuja pale kimerekebisha mazingira, nirudi mjengoni.
Kile kijamaa mwenyewe nakitamani mwanangu, kile mieusho kile, si kile ambacho ndio kipo na bi mkubwa kile. Kwa kile ndio kimemaliza issue. Sema nini kama yeye ndo akamaliza? Sio kesi, ila mimi nikwambie kitu kimoja. Yaani bi mkubwa bila hata jamaa wewe ulikuwa unamweza. Kwa sababu mabi mkubwa wa kwetu sisi, yaani umeona mtoto wa kiume kwa mama ndio kila kitu. Sema nini, zingatia, nimesikia suni hapo unapata buku. Kata nusu mwanangu. Kuna vitu nataka tuwekeze kwenye mziki.
Chama siara.
Alafu kuna kidenti fulani nimekipata mwanangu. Kile kidemu kimeolewa. Na wiki ijayo hapa ninavyokuambia kuna sherehe ya ndugu yangu. Nataka ning'oke nao. Baba, nakuchanganya.
Sasa unanichanganya babu. Sielewi.
Wiki ijayo nataka nitoke nacho. Maana nini ndugu yangu wiki ijayo kwanza ana harusi. Wewe tulia. Wewe mwanangu usitokezee kwa sababu si unajua bi mkubwa wako akiniona na mimi anang'aka sana. Mambo ya studio, location, DJ, mimi na wewe anakuwa sio.
Kisha agizo mimi ingia kwanza mtaani.
Unyama basi. Sema nini? Jioni tokea bana. Mimi ngoja nishuke bondeni naenda kukutana na DJ Sunday hapo, producer Sunday kidogo.
Au sio? Tasomana basi.
Poa poa.
Bale.
Yuko tofauti na wanaume wengine. Kila siku haelewi, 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 anashindwa kujishughulisha kwa chochote.
Sasa mpaka dakika anafanya nini?
Nimemfukuza toka muda.
Atoke, atoke, anafanya nini sasa?
Nilishamwambia hapa asikanyage, hasikii.
Yeye anajua kula anakunya tu ndani.
Sijui.
Atoke. Hivi unaelewa Kiswahili kweli wewe? Unaelewa Kiswahili? Midole kama ndizi za kuchoma, nyanyuka utoke, nyumba ione kama kituo cha polisi. Sura nyembamba kama kitu cha ukindu. Nyanyuka utoke. Yaani humu ndani uone kama kituo cha polisi. Toka. Wewe unajua kula na kunya tu humu ndani. Ndio unatujazia choo kila kukicha tu. Wewe ni nani bwana? Mdomo kama ya kibaka. Toka, toka, yaani toka, toka. Usiniangalie.
Baby, mbona palivyokuwa pazuri?
Oh, wow. Pazuri.
Hapa.
Uko na nini? Ondoa hofu kabisa. Unajua wewe, chagua unachokipenda.
Eh? Ziko nyingi, ziko nyingi nzuri hapa.
Ziko nyingi.
Ziko nyingi. Ushafika hapa Jeba Studio. Ziko nyingi. Nzuri.
Odi. Mama.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Shikamoo.
Marhaba za leo. Karibuni.
Mama, shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Safi.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Samahani mama. Na jambo langu kidogo naomba tuende ndani tuongee.
Ndani leo kuna joto. Umeme umekatika tangu asubuhi.
Mama, kumbe kumepoa hivi.
Hamna cha redio, hamna cha nini huko ndani. Naona tukae pale kwenye kimvuli.
Jua kali. Mama, samahani kwa usumbufu. Leo nimekuja kumtambulisha mchumba wangu na mume wangu mtarajiwa ambaye hivi karibuni ataenda kunioa.
Nashukuru kukufahamu. Ni jambo Kila jema linaenda kwa jema. Ingekuwa kama ni rafiki tu ambaye anapita na nini mimi lakini kwa sababu mwenyewe kasema kwamba twende nyumbani, au na labda umemuuliza twende nikapafahamu nyumbani, mimi nawapokea kwa moyo mmoja. Safari yenu sio safari
Asante.
baraka na mafanikio. Karibu, jisikie uko huru.
Asante.
Bahati nzuri leo na kakako yupo, Mudrik leo hajatoka. Basi mwite na kakako naye asikilize hizo habari. Mudriki! Mudriki!
Naam mama.
Njoo mwanangu.
Habari. Habari ya uzima.
Sawa.
Mambo yanaenda? Karibu sana.
Kuja bila taarifa.
Dadangu, si unajua tena nyumbani hapa taarifa za nini?
Hizo surprise hizo eh?
Acha wasiwasi bwana, nyumbani hapa asubuhi naweza nikaja, mchana naweza nikaja.
Aya, karibu.
Shukrani. Naona ugeni.
Dadako leo kaja na mgeni.
Ndio.
Kaja na mchumba wake.
Kamodi pamoja na mama, huyu ndo mwanaume ambaye nampenda na ndo mchumba wangu na ndo mume wangu mtarajiwa. Tulitegemea kati ya Jumatatu au Jumanne tuvalishane pete. Nikaona haitakuwa vyema ndugu zangu msijue, wazazi wangu, mama hapa na kaka Mudi hapo. Kwa naye akaomba nije nimtambulishe, kwa nimemleta hapa. Naona atajitambulisha mwenyewe. Karibu.
Asante. Mama, kwa jina mimi naitwa John Gilbert.
Be.
Tupo kwenye mahusiano na bibie kwa muda kidogo.
Ndio.
Kwa nikaona sio vizuri tukae tu, lazima tujuane zaidi.
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana kwa sababu hili jambo ni la heri na ni jambo la furaha. Kama nilivyosema mwanzo, hisia zangu sijui nizioneshe vipi kwenu hapa, mama, dada yangu hapo, hata shemeji hapo. Jambo lako tutalifanyia kazi. Tupo pamoja.
Asante.
Tupo pamoja, jambo lako tutalifanyia kazi.
Asante.
Karibu sana.
Asante Mlamu.
Nimwachie fursa labda mama kama ana lolote la kuongea tuagane, maana nataka nitoke kidogo.
Mimi sina la ziada isipokuwa na karibuni, mjisikie huru wakati wote wewe jisikie uko nyumbani.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Asante. Kamudi, Jumatatu natarajia kuvalishana pete. Sio mbali sana na imani nitakuona.
Ondoa shaka dada. Mimi tena? Mimi nikose? Mimi?
Acha basi.
My sibling mwenyewe.
I know.
Mimi na yeye damu damu.
I got you.
I feel you. We together my sibling.
Acha basi.
So, ngoja mimi nirudi ndani kidogo mama. Ngoja mimi niwaache kidogo.
Haya, baadaye.
I got you.
Maniga.
You are my favorite. Okay, sibling.
Yeah. Tuzoee.
Hamna shida.
Kaka.
Hao wakikutana bwana hao.